Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, baada ya kutoka kwenye msiba wa marehemu Salha ambaye amehifadhiwa leo kwenye nyumba yake ya milele, tumefanikiwa pia kufika kwenye nyumba ya marehemu Saidi aliyokuwa akiishi pamoja na mke wake. Lakini pia kwa ndani kuna watu ambao wanaonekana. Tutakwenda kuwapa pole na tujue wao wana mpango gani juu ya mazishi ya ndugu yao Bwana Saidi. Tuko na mama wa marehemu Saidi ambaye anaonekana ni mwenye huzuni sana. Mama, pole sana.
Asante mama.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Tatu Swayo Goma.
Bitatu, pole sana.
Asante mama.
Tumekuja kuwapa pole na sijui nyie mna taratibu gani kuhusiana na msiba.
Sisi taratibu tulikuwa tunategemea kwanza wamalize kumzika yule, ndio sasa taratibu zingine zifuatie, lakini la kushangaza mpaka sasa hivi tuko nje, mimi na ndugu zangu, yani ufunguo hatuuoni. Walivyochukua mwili wa marehemu akachukua ufunguo, mpaka sasa hivi tuko nje. Yani nimelala hapa nje tangia siku ya Jumapili mpaka leo, mimi na ndugu zangu wote tuko hapa nje.
Na mmejaribu kuwaomba wawafungulie nyumba muweze kuweka msiba ndani?
Yani kila tunavyowaambia wanakatalia ufunguo, kila tunavyowaambia wanakatalia ufunguo.
Poleni sana mama. Na maisha ambayo alikuwa akiishi kijana wako na mke wake, wewe ulikuwa unayajua?
Maisha mimi nilikuwa nayajua, na siku walipofunga ndoa nilikuwa hapa, kawaacha wanaishi vizuri, maana mimi naishi Musoma, lakini tulikuwa tunawasiliana nao vizuri tu, yani kwa kila wakati wanacheka vizuri, kulikuwa hakuna vurugu yoyote.
Hapa tuko na dada ambaye yeye ni jirani na familia hii. Poleni sana.
Asante shapo. Nachokumbuka Jumamosi mida ya saa 2 usiku tulikuwa tunakula nyumbani kwangu mimi na watoto wangu, tulisikia mlio wa risasi. Mtoto wangu akaniambia, "Mama, unasikia risasi hiyo?" Nikamwambia, "Wewe naye, hebu nitolee wandawazimu wako, risasi umesikia wapi au ni mabaruti?" "Mama, ni risasi." Sasa mimi akili yangu ilikuwa imebezi kwenye tamthilia. Nikawa niko busy na tamthilia, kwa hiyo mambo mengine sikuyafuatilia tena. Nimeangalia tamthilia mpaka saa 6 usiku. Mwisho nikaenda nikalala. Nimelala asubuhi jirani yangu ananipigia simu. "Jirani, una habari?" Nikamwambia sina habari yoyote. Kuna nini? Saidi kafariki, kamua mke wake na yeye mwenyewe kajipiga risasi kajiua. Wapi huko? Sijui kwenye maji Lokostemo, sijui wapi wapi huko. Nikasema mimi sina habari. Na uzuri hiyo siku hiyo Jumapili nilikuwa tumeenda kwenye chama, tumeenda kupika. Nilivyotoka kule nikaja moja kwa moja mpaka hapa. Nikafika nikamkuta mdogo wake na marehemu. Nikamwambia, "Kaka, haya maneno niliyosikia ni kweli?" Akasema ni kweli. Saidi kafanyaje? Kafariki. Nikamwambia una uhakika? Akasema sina uhakika. Maana jana tumemtafuta mochwari huko Bugando, sijui Seketule, tumemkosa. Nikamwambia tafuteni kwa uangalifu. Oh, kakangu kafariki. Nimemuota Saidi kafa. Saidi huyo kwenye maji. Asubuhi nilivyoamka.
Ilikuwa ni asubuhi ya Juma ya siku gani?
Jumapili alfajiri yake, yani saa ya Jumatatu. Yani alilia Jumapili saa 10. Kwa kuamkia jana Jumatatu. Kwa hiyo mimi jana nikapita hapa nikamkuta. Nikamwambia kaka, taarifa yote umeipata? Akasema sijaipata taarifa yote, lakini nimeota kakaangu kafariki. Nikamwambia kama kaka yako umeota amefariki, nenda Seketule au Bugando mkamkague kwanza mumpate uhakika kama kweli ni yeye. Akasema basi sita sawa, nitafanya hivyo afu nitakupa mrejesho. Mimi sikutulia wasiwasi, nikawa na wasiwasi kweli, maana Saidi namfahamu, roho inaniuma hapa mpaka basi. Nikarudi tena saa 12 nikamkuta. Nikamwambia he, vipi? Akasema sister, ni kweli kabisa Saidi kafariki. Mwili wake tumeupata mwili huko, sijui aliniambia kati ya Bugando au Seketule, ndio nimesahau hapo. Tumeuona mwili huko mochwari. Yani kwa kweli Saidi ananiuma basi tu kwa kweli. Huyu Sara hakusema kweli, mimi simjui vizuri, ila namjua yule mke wake Mama Na. Maana Mama Na kipindi wanajenga walikuwa wanakuja hapa. Wakiwa wakija hapo na huyo mke mwingine huyo Mama Na ndo namfahamu na Saidi wanashuka. Saidi ambaye huyu ndo mke wangu, nikamwambia ah, wifi wifi.
Kwa hiyo yule mke huyo mama Nando nilikuwa namjua, lakini masuala ya huyu Saraha yeye mambo yake ya ndani siyafahamu. Na pia Saraha alikuwa ukimkuta hata hapa nje, hata ukimsalimia alikuwa hakusemeshi, wala alikuwa hasalimiani tena jirani. Ila Saidi yeye majirani zake anatusalimia. Akikukuta Saidi, sister vipi, kwema kwema, wapi hiyo, kazini, poa poa, baadaye karibu, unaona. Lakini mke wake alikuwa ni mkimya sana.
Wewe kwa marehemu Saidi ulikuwa ni nani?
Marehemu Saidi alikuwa ni boyfriend wangu, yani pia niliwahi kuishi naye
Pole sana. Mliwahi kuishi wapi?
hapa hapa kwenye hii nyumba. Nilikuwa naishi mimi, yeye, mtoto wake ambaye ni Ashirafu na binti wa kazi na mdogo wake wa kike.
Ni maisha gani mlikuwa mkiishi na Saidi? Yaani alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwa mimi nilivyoishi naye alikuwa ni mwanaume mwenye wivu sana. Alikuwa na wivu sana sana. Yaani alikuwa anajali mwanamke, alikuwa hapendi uhangaike na wanaume wengine. Kwa alikuwa ananijali, ananipenda, ila akawa tu ananiambia sipendi uwe na mambo mengi kwa sababu nakupenda na kuheshimu. Basi na mimi tutengeneze familia hivyo. Yaani alikuwa yana wivu sana. Yaani ndo shida yake kubwa.
Na je, wewe aliwahi kukufanyia ukatili wowote?
Mimi ugomvi ulikuwa ni wa kawaida kawaida tu hapa na pale, ila ukatili wote hajawahi. Kwa kipindi chote tunaishi.
Ukatili kama wa kipigo?
Hajawahi kunipiga hata siku moja hajawahi kunipiga, ila nikorofishana tu ile anakutishia nitakupiga, ila hakuwahi kunipiga hata siku moja.
Na kwa nini uliondoka ukaachana naye?
Mimi niliondoka ni ugomvi wa hapa na hapa tu, yani alikuwa na mahusiano, alipata mahusiano mengine. Kwa hiyo na mimi nikawa najua, nilivyojua na mimi nikawa najisikia vibaya. Tukaja tukazozana, ila hakuwahi kunigusa, tukazozana zozana. Alikuwa amesafiri, nikamwambia mimi sitaweza kuendelea na wewe. Sawa, mimi nikawa nimeondoka. Baada ya mimi kuachana naye nilikaa muda, baadaye nikaja nikasikia siku ya mwaka mpya kwamba kaoa. Umeona? Kwenye mwezi wa 3 akawa ananipigia simu ananiambia naomba turudiane. Nikamwambia no, wewe umeoa, siwezi kuwa na wewe. Akasema mwanamke ananisumbua sana na mambo mengi, wewe ndio mke, naomba turudiane, tutengeneze familia. Akasema tunataka tufungue biashara fulani tufanye. Kwa hiyo huyu mwanamke ananisumbua sana. Nikamwambia siwezi, si unajua maneno ya wanaume. Kwa hiyo nikasema siwezi, sitaendelea kuwa na wewe. Akawa anaendelea kunisumbua. Kuna siku akaniambia mimi siko naye huyu mwanamke, njoo nyumbani. Sijui mwanamke alikuwa wapi. Mimi nikaja mpaka hapa nyumbani. Ilikuwa ni mida ya usiku. Tukakaa kidogo, sikukaa muda mrefu, kama nusu saa. Akasema twende sehemu tukae tuongee. Tukaenda sehemu tukakaa tukaongea. Baadaye akanirudisha kwangu. Hivyo, ila akawa ananisihi turudiane, lakini mimi sikutaka hicho kitu kwa sababu najua tayari ana mke.
Na kipindi hicho ambacho ulikuja hapa akakuomba mrudiane, alikwambia kwa nini ameachana na mwanamke au alikwambia mke wake yuko wapi kwa wakati huo?
Aliniambia yuko kwao
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
mwezi wa 3.
Mwaka huu. Na baadaye ulikuja kusikia kwamba wamerudiana?
Yaani mwanaume nilichokuwa nakijua mimi, labda ndo alikuwa na process, labda anataka aachane naye, ila alikuwa naye bado.
Okay.
Maana kuna watu.